Amani, Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa siku njema tena. Mwambie jirani yako ukipenda kula utakula na utashiba.
Bwira umubanyi wawe ati niwashima gufungura urarya kandi uhage.
Sikia waenda mbinguni.
Umviriza abaja mu ijuru.
Katika kusoma sehemu hii yote
Muri gusoma iki gice cyose
ni ili hata kama
ni kugira naho ufise amatwi yazibye ashobore kuzibuka.
una masikio yaliyoziba yaweze kuzibuka. Bwana Yesu atusaidie. Neno linasema palikuwepo mnyama mmoja aliyetoka baharini.
Ijambo ritubwiye ko hariho igikoko cyavuye mu kiyaga.
Huyo ni mnyama mmoja kwenye sura ya 13 ametoka baharini.
Ico ni igikoko ca mbere mu gice ca 13 cyaturutse mu kiyaga.
Tunaona mnyama wa pili kwenye sura ya 11, mnyama ambaye ametoka katika dunia.
Mu gice ca 11 tubonye igikoko cyaserutse mu isi.
Bwana Yesu akusaidie. Tumekuwa na siku nyingi tukisema angalia sana sana.
Tumaze iminsi myinshi tuvuga ati nimwitegereze rwose.
Waliye wengi wengi sana wanategemea misaada kwa wazungu
Benshi barindira canke biteza imfashanyo ziva mu bazungu,
na wanategemea usaidizi sana sana,
kandi barindiriye bakenera imfashanyo rwose.
lakini Biblia inatupa uwazi wa hiyo misaada wanayoipata inakotoka.
Ariko Bibiliya ibivuze ku mugaragaro ici izo mfashanyo baronka aho ziva.
Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia iko wazi.
Bibiliya iri ku mugaragaro.
Mnyama mmoja alitoka katika bahari.
Igikoko ca mbere cyaturutse mu kiyaga,
Baharini ndo alitoka.
cyavuye mu kiyaga.
Mnyama mwingine yeye ametoka duniani.
Ikindi gikoko cyavuye mu isi,
Na walikuwa wanyama wawili tofauti,
kandi byari ibikoko bibiri bitandukanye,
lakini venye vinatumia vyote uwezo wa yule joka.
ariko byose byakoresha ububasha bwa ca gisato.
Na ukiangalia Amerika iligunduliwa na Wahindi na mtu mwingine kwa miaka ya nyuma sana,
Kandi urabye muri Amerika, ico gihugu caje kumenyekana cyabonywe n'Abahindi n'abandi n'undi muntu, kandi mu myaka y'inyuma.
nyuma kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Ndivyo ilivyogundulikana.
Niho cyamenyekana.
Yaani ni mnyama alitoka katika nchi, akaonekana,
Ni igikoko cyavuye mu isi kiragaragara,
akaonekana.
kiragaragara.
Na mtakumbuka wakati alionekana, kwa sehemu kubwa watu wengi wa Afrika kutoka huku ndio waliifanya ile Amerika kuonekana imejengeka.
Kandi muribuka yuko kimaze kwiburuka, kimaze kuboneka, n'abirabura bavuye muri Afurika nibo bakibayemwo.
Sasa utajiuliza, imekuwaje hawa ambao ndio walikwenda kuifanya hiyo nchi wakaitengeneza, halafu sasa wakaonekanika sio raia wa hiyo nchi kikamilifu, pakawa wengine, au wengine walikuwa wapi, walitoka wapi, ni akina nani?
Kandi umenye neza ko nimba abirabura bavuye muri Afurika nibo batumye kiba igihugu, kuko nibo bagiye gutura muri ico gihugu, nibo bajanywe muri ico gihugu, mu nyuma bagaharugwa yuko atari bene gihugu bwite, mugabo haje kuboneka abandi, uca wibaza bazananye he?
Sijui kama unaelewa. Burundi yetu hii, wote waliokuwa wanaishi Burundi, kuna sehemu walikotoka,
Aha mu Burundi ababa mu Burundi bose hari aho bazananye,
kuna namna wamekuja wote wakaja kapita Kongo hii,
hari ukuntu bazanywe bose baraza bajabuka Ikongo, barakomeza binjira mu Burundi, baravuga ati aha ntitujabuka.
wakaja wakaingia Burundi. Hapo hatuingii kwingine. Hapo hatuingii kwingine, wakaingia Burundi.
Bashika mu Burundi, batura mu Burundi,
Tuko pamoja. Waliitwa wanani?
baciye bitwa bande?
Na ni wao wenye watawala wa nchi ya Burundi. Ni kweli si kweli?
Kandi nibo baganje igihugu cy'u Burundi.
Ni kweli si kweli?
Mbega uko ni kuri?
Sasa wale waliotoka huku Afrika wakaenda wakajenga Amerika.
Abavuye rero muri Afurika bagenda kubaka igihugu cy'Abanyamerika.
Sasa wale ambao wanawatawala huko Amerika, wao walitoka wapi?
Mbega bagiye babaganza muri Amerika bobo bazananye he?
Tafakari sasa.
Ca ubyiyumvira ko
Ndio Biblia inasema ni mnyama alidhihirika kutoka katika nchi.
nico gituma Bibiliya ivuga ati ni igikoko cibutse kiragaragara mu isi.
Sasa tunaona huu mnyama wa kwanza ambaye tunaweza kusema ni Ulaya.
Tubonye igikoko ca mbere aribwo Burayi,
ambaye ametoka katika bahari,
coco ciburuka kiva mu kiyaga,
kinatoka baharini, lakini naye ni mnyama pia.
ciburutse kiva mu kiyaga, ariko naco ni igikoko.
Unajiuliza, huu mnyama alitoka wapi?
Ukaca wibaza mbega igikoko caturutse he?
Ndio maana ukichunguza sana utakutana dunia Bwana alivyowaumba walikuwa ni watu weusi.
Nico gituma uriko uravyitegereza rwose ukarondeza rwose uzosanga isi Uhoraho akirema bari abantu birabura,
Maana alichukua udongo akaumba binadamu.
kuko yafashe ibumba arihinguramo umwana w'umuntu, amaze guhingura umwana w'umuntu amuhumekeramo impwemu, aba icaremwe gifise ubugingo.
Baada ya kuumba binadamu akapulizia, akawa kiumbe hai. Sijui kama unaelewa hayo. Tuko pamoja? Ukitazama Biblia yote inakuonyesha wazi,
Uriko uraraba Bibiliya yose irakwereka ku mugaragaro,
inakuonyesha Esau alikuwa mwekundu,
ikwereka ko Esawu yari afise akayobe,
inakuonyesha Daudi alikuwa mwekundu,
ikwereka Dawudi ko yari afise akayobe,
yani inakuonyesha utofauti.
igenda ikwereka ubutandukane.
Sasa hawa nao watu wa Ulaya wao walitoka wapi?
Aba banyaburayi bobo iki gikoko cyazananye he?
Huyu mnyama alitoka wapi? Biblia inasema walitoka katika bahari.
Bibiliya iravuga ati ciburutse kivuye mu kiyaga,
Walitoka baharini wakaibuka wakaonekana wanaishi duniani
ciburutse mu kiyaga bagaragara ko ari abantu baba mu isi
kwa sababu ya nguvu za kishetani.
kubera inkomezi z'abadayimoni,
Wakatawala hawa ambao walioumbwa kwa mfano wa Bwana,
baca baza kwiganzira abaremwe mu ishusho y'Uhoraho, barabaganza ku bw'inkomezi z'abadayimoni.
wakawatawala kwa nguvu za kishetani. Ukiangalia Afrika ina utajiri usiokuwa wa kawaida.
Uravye muri Afurika hari ubutunzi budasanzwe.
Vipi wao watawaliwe sasa na watu wa Ulaya?
Gute bobo baza kuganzwa n'abanyaburayi kandi batunze, kandi aribo batunzi?
Na wao ndio matajiri. Sijui kama unaelewa hilo.
Sinzi kuri kurabitegera.
Tumia busara utaelewa kwa undani.
Koresha ubwenge urabimenya ubutahure.
Halafu wanatumia njia nyingine, wao ndio wanaonekanika wanatusaidia sasa Afrika.
Bakoresha izindi nzira, nibo bagaragara ko aribo bagira neza bafasha Afurika.
Sasa ili watambue kama ni wanyama,
Kugira ubamenye rero ko ari ibikoko,
hawatoi msaada bila sharti za kishetani kuingia ndani.
nta mfashanyo batanga atategeko ry'abadayimoni bacokezemo, ntibishoboka.
Haiwezekani. Hata kama ni kanisani, ili wasaidie mpaka waambie mruhusu mwanamke na mwanaume na mwanamke avae suruali, mahereni, masheni,
Naho bari mu ishengero kugira batange imfashanyo, ni ngombwa ko mwe bababwira ati nimurekurire abagore bambare amahereni n'amasheneti,
tofauti na maandiko.
bitandukanye n'ibyanditswe.
Hata wakisaidia kwenye serikali ya aina yote ile duniani,
Naho bofasha leta muri leta imeze y'ahantu hose ho mu isi, ni ngombwa ko babanza kubaha itegeko runaka babategeka gukora.
lazima wanawambia kitu fulani ambayo wanataka wafanye. Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Ukitafakari hapo utaelewa.
Uriko urabyiyumvira uratahura, uramenya ibi bikoko bibiri,
Utawaelewa hao wanyama wawili. Na wote eti wanatumia uwezo wa joka.
kandi bose bakoresha inkomezi za ca gisato.
Huyu joka alimpa uwezo anayefanana na binadamu.
Ico gisato nico cyahaye ububasha uwusa n'umwana w'umuntu,
Tuko pamoja? Akampa uwezo anayefanana na binadamu.
kiramuha ububasha usa n'umwana w'umuntu.
Kisha alipompa uwezo huyu mnyama wa pili naye akachukua ule uwezo wa mnyama wa kwanza,
Kimaze kumuha ubushobozi, iki gisato kigira kabiri gifata bwa bubasha ubushobozi bw'igikoko cya mbere, kibuhabwa kugira kibukoreshe intumbero ni uguhonya isi.
akapewa ili autumie makusudi ya kuangamiza dunia. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Biblia inasema eti na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
Bibiliya iratubwiye kandi cya gikoko ico nabonye cyari kimeze nk'ingwe, gifise ishusho zitatu,
ana mifano mitatu. Mfano wa chui, miguu yake ni miguu ya dubu,
ishusho ya ingwe, amanjanja yaco yari ameze nk'ay'idubu,
yani na sura yake, umbo lake la sura, yani kinywa chake ni kinywa cha simba.
akanwa kaco kari kameze nk'akanwa k'intare.
Bwana Yesu atusaidie. Tukiwaangalia hawa huyu mnyama,
Turiko turitegereza ibi bikoko,
unaona ni mnyama wa ajabu,
tubona ko ari igikoko gitangaje.
ikiwa na mfano, yani amefanana na chui.
Nimba gisa n'ingwe,
Sasa chui ana mfano gani?
Ingwe mbega ifise iyihe shusho?
Katika wanyama wanaokimbia zaidi,
Mu bikoko byiruka rwose, kandi bikaze,
tena wakali, tena wanaoweza kurarua haraka, anaye nguvu za kukimbia haraka ni chui.
kandi bishobora kwica n'ingoga, igifise inkomezi zo kwirukankana n'ingoga ni ingwe.
Ni chui, yani ni mnyama huyu wa kwanza ambaye tuko tunamzungumzia.
Ni ingwe, nico gikoko ca mbere turiko turavugako.
Bwana Yesu atusaidie. Huyo ndiye mnyama ambaye ana uharaka wa kukimbia.
Ico nico cihuta kwiruka,
Baadaye ana miguu ya dubu.
kandi kikaba gifise amanjanja y'idubu.
Yaani kuonesha mnyama kama mfano wa chui, maana yake ni utawala utakuwa wa haraka sana, utapita mbio wa siku chache.
Bisobanura ko ari inganji izokwihuta rwose,
Na Biblia inasema ni kwa miaka michache, 7 peke yake.
kandi kizoganza imyaka 7 yonyene.
Kwa hiyo ndiyo maana ni utawala, yani wanaonyesha picha ya chui.
Nico gituma berekanye ishusho
Wanaonyesha picha ya chui, mfano wa picha ya chui.
berekanye akarorero k'ingwe,
Kwa sababu utawala wake ni anakwenda mbio, lakini utawala ni wa miaka 7 peke yake.
kuko inganji yiwe canke gutwara kwiwe kurihuta rwose.
Baadaye anasema miguu yake ni miguu kama ya dubu.
Kandi cyari gifise amanjanja nk'ay'idubu.
Dubu kwa kawaida ya dubu
Mu bisanzwe kamere k'idubu,
huwa akipata kitu kama, kwa sababu anatumia hasira nyingi,
kuko gikoresha ubushangashigwe bwinshi,
anaweza kuja na kutupa juu, anakukanyaga kanyaga.
kirashobora kuza kikagutera hejuru hama kikagukandagira.
Na ukikimbia ukapanda kwenye mti,
Kandi wiruse ukurira igiti bivanye n'ubukari bwaco, kibonye ko waduze wuriye igiti, kica kiguma munsi y'igiti kugeza umunsi uzokururukira.
kulingana na hasira yake, ameona umepanda mti, atabakia hapa chini ya mti mpaka siku utateremka. Utakufa njaa kule mpaka inabaki hapa
Uzokwicwa na kigoyi hariya, coco kikagumaho
mpaka saa utateremka,
kirindiriye ingene uzokururuka, mu nyuma kikwice kigutabagure.
halafu akuue. Yani ana hasira kali.
Kirakaze gose.
Bwana Yesu atusaidie. Maana yake huyo utawala wao wa miaka 7
Amen. Bisobanura ko uko kuganza kwabo kw'imyaka 7
utakuwa utawala wa hasira.
kuzoba kuganza k'ubukari,
Maana yeyote mwenye hatafata sharti zao wa huyu mnyama, kama hautafata sharti yake, yani utateswa kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida.
kuko utazokumvira amabwirizwa y'ico gikoko, nimba utazokurikiza amategeko yaco, uzobabazwa mu rugezo ruteye ubwoba,
Utateswa kwa namna ambayo huwezi kufikiri.
uzobabazwa mu rugezo udashobora kwikiza.
Kwa njia kama hiyo, unaona eti ana kinywa cha simba.
Muri uwo buryo rero ubonye ko gifise akanwa k'intare.
Yaani simba huwa inakula vitu na yani inakulaga na ukali mwingine, ina meno manne marefu mno.
Intare rero ifise amenyo maremare, irahekenya rwose.
Kwa njia kama hiyo, yani ambapo ikiwa mtu yeyote hautakubali kuingia
Ni ukuvuga ko yuko namba ari umuntu uwo ari we wese utari bwemere kwinjira mu mabwirizwa canke mu mategeko yabo, nimba utari bwemeranye n'urutonde rwabo rw'iyi si nshasha bagiye kuzana, nimba utazokwemezanya nabo, bisobanurwa yuko uzohekenywa,
kwenye system yao, kama hautakubaliana na mpango wao wa huyu ulimwengu mpya unaokuja, kama hautakubaliana, maana yake utatafunwa. Utatafunwa.
uzohekenywa.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa basi, elimu wanayoitumia kwa sababu ni mnyama
Ubwenge bakoresha rero kuko ari igikoko,
na wanaelewa vizuri wao ni vidudu, ni wanyama,
kandi bagatahura neza ko ari ibikoko,
na wanamtuma UNHCR sasa
kandi baca batuma HCR
kwa sababu ni silaha yao,
kuko ni igikoresho cyabo, ni igikoresho cyabo, bakoresheje ubwenge.
ni chombo chao. Wametumia hekima, ndio yeye anapita pita Afrika yote nzima,
We akaca arengana muri Afurika yose nzima, aheta muri Afurika yose, intumbero
anapita Afrika yote makusudi ya kuwafanya watu weusi wote watamani kwenda Ulaya,
yo guhindura abirabure bose bifuze kuja i Burayi,
kiasi kwamba hata mahala pengine
kugeraho no mu bindi bihugu,
ili uweze kwenda wakunase vizuri,
Kugira ushobore kuja iyo, bakwifatire neza,
inabidi uitukane nchi yako.
ni ngombwa kubanza kugaya igihugu cyawe.
Kama we ni mwenyeji wa Burundi, mi naichukia Burundi, mi sipendi Burundi, tena sitarudiaga Burundi, mi sipendi kabisa.
Nimba uri Umurundi, ndanse Uburundi, ndasinkunda Uburundi, kandi sinzosubira Burundi, sinzopfa nsubiyeyo.
Unaitukana kadiri unavyoweza.
Ndabwanse. Ugatuka igihugu cyawe nk'uko ubishoboye.
Wakisha kuona unaitukana, sema huyu sawa, huyu
Bamaze kubona umaze kugituka bakavuga ati uyu ni sawa,
amesha jikode, ameshajitilia ye mwenyewe
yamaze kwiyunga wenyene,
chombo ambacho kitasababisha awe wetu siku zote za maisha yake.
yamaze kwiyunga kandi mu rugezo yuko azoca aba uw'iwacu.
Na ndiyo maana ukichunguza
Nico gituma uriko urasuzuma benshi, nimba ari Umurundi, naho yoza mu Burundi, hari imyaka adashobora kururukira indege mu Burundi.
wengi sana, kama ni mwenyeji wa Burundi, hata akija Burundi kuna miaka hawezi kuteremkia Burundi. Wanamruhusu baada ya miaka kadhaa, walishakuwa na uhakika wamemshika vema.
Bamwemerera inyuma y'imyaka runaka bamaze kumwifatira bakavyemeza koko.
Vinginevyo ni mwenyeji wa Burundi, atateremkia Rwanda, atateremkia Tanzania, atateremkia Kongo, alafu atafute kitambulisho kingine,
Bitagenze uko, ni Umurundi, ni mwene gihugu w'Uburundi, ariko indege yururukira muri Kongo, i Tanzania, mu Rwanda, hama akarondera ikindi kimuranga, ikindi kimuranga nico aca azanana naco kugira yinjire mu Burundi.
kitambulisho kingine ndo aje nacho aingie Burundi. Wengi mnaowaona,
Benshi mubona
unaona kwamba sasa karibu ndugu yetu amekuja, anakuambia nitapita Tanzania kwa kurudi kwa sababu nina shughuli pale, nitapitia Rwanda kwa sababu nina shughuli pale, Kenya ndo nitapitia.
ukavuga ati ni mwene data yaje, akubwira ati nica mu Tanzania mu gusubirayo kubera mfise igikorwa, ndaca mu Rwanda kuko mfise igikorwa, ndaca muri Kenya.
Lakini pale pote ni kuficha kwenye kitambulisho chake kisionekane aliingia mwinchi yao kihalali,
Ariko aho hose aba ariko arahisha, aba ariko arahisha kuri murekarengane yiwe ntibigaragare ko afise ikidodo yuko yinjiye mu gihugu ciwe,
kwa sababu hana ruhusa ya kuingia katika nchi yao.
kuko nta burenganzira bwo kwinjira mu gihugu ciwe afise.
Ili waje wakupe hiyo ruhusa ni baada ya miaka wameisha kukujua ya kwamba wewe ni kiumbe chao tayari, wameisha kushika.
Kugira baze bakwemerere ni nyuma y'imyaka runaka bamaze kukubona bakabona ati wewe uri igikoresho cy'iwabo, bamaze kukwifatira, naho ishengero ryoduzwa wewe ntuzoba ukirimwo, ntuzoba ukirimwo.
Hata kanisa likinyakuliwa haumo, haumo. Ni hapo sasa unaweza ukaruhusika.
Aho rero urashobora kwemererwa yuko
Unasikia mtu anakuambia mimi ni Muamerika Murundi,
akakubwira ati jewe mfise akaranga ko muri Amerika no mu Burundi,
anaitwa ni Muamerika.
mfise ubwenegihugu bwo muri Amerika.
Lakini sikia nikwambie, pamoja na kuwa anaitwa ni Muamerika,
Ariko umviriza ndakubwire, hamwe no kuba yitwa ko ari Umunyamerika, bagaragaza ko yavuye mu Burundi.
wanaonesha ametoka Burundi. Sijui kama kuna mmoja anaelewa. Je, kuna mmoja anaelewa?
Sinzi ko hari umwe ariko arabitahura. Mbega hari umwe ariko arabitahura?
Kuna mmoja anaelewa?
Mbega hari umwe ariko arabitahura?
Kuna mmoja anaelewa?
Mbega hari umwe ariko arabitahura?
Barikiwe na Bwana.
Uhezagirwe n'Umwami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni, hizo ni sheria wanazozitoa,
Umviriza uriko uraja mu ijuru. Ayo n'amategeko cyangwa amabwirizwa batanga, kandi ayo mabwirizwa
na hizo sheria zinawafanya wengi wa Afrika wananaswa.
atuma Abanyafurika benshi bafatwa.
Anakwenda huko anafurahia, mi ni Mwamerika sasa, mi ni Mbelgiji,
Akagenda iyo, akanezerwa ati jewe mfise ubwenegihugu bwo muri Amerika, canke jewe ndi Umubereje, ngo nje naho noja mu Burundi nta kintafatira, kuko jewe
mimi hata nikija Burundi hawawezi kunizuru kwa sababu mimi ni Mjerumani,
ndi umuntu wo muri Alemanye,
mimi Mbelgiji mimi,
jewe ndi Umubirigi, jewe
kwa hiyo mimi si Mrundi tena.
sinkiri Umurundi ukundi.
Sikiliza, ulidanganywa, wewe ni Mrundi.
Umviriza, warabeshwe, wewe uri Umurundi.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko hari umwe ariko aratanga.
Wafahamisheni, usijidanganye na hicho kitambulisho. Ndani wewe ni Mrundi, ni mtu wa Afrika.
Bamenyeshe ntibaze bibeshe kubera ubwo bwene bw'igihugu bahawe, Naho babihabwa, wewe uracari umunyafurika.
Wewe ni Mwafrika.
Wewe uracari umunyafurika.
Na kinachoonesha hawa wanyama
Kandi ikigaragaza ibi bikoko ni kubera yuko
ni kwa sababu wakati Bwana ataleta mapigo katika nchi,
igihe Uhoraho azozana ibihano mu gihugu, ibyo bihugu byabo, kuko n'ibihugu by'ibikoko, nibyo bizokononekara rwose.
hizo nchi zao, maana ni nchi ambazo ni wanyama, ndivyo vitaathirika. Biblia inasema sehemu moja kati ya sehemu tatu ndio itakayobaki duniani.
Bibiliya iravuga icya gatatu nico kizosigara mu isi,
Lakini sehemu mbili kati ya tatu, sehemu mbili zote
ariko ibice bibiri mu hagati ya bitatu, icya kabiri cyose kizoba cyaherengeterezwe.
zitakuwa zimeangamia. Kwa nini Biblia inasema hivyo?
Kubera iki Bibiliya ivuga uko?
Ni kwa sababu huyu mnyama ambaye anaitwa Ulaya
Ni kubera igikoko cyitwa Uburayi n'igikoko.
ni mnyama. Huyu mnyama anayeitwa Amerika ni mnyama.
Iki gikoko cyitwa Amerika n'igikoko
Kwa hiyo wanavyo vyombo vingi
bigifise ibikoresho byinshi, kandi amahera bakoresha nayo bakura iwanyu, nayo iwanyu, nayo iwacu, nibo baca bakoresha amayere bakayiba, bakaca bayatwara iwabo, bakavuga ati bariko baragufasha.
na fedha wanayoitumia ni yenu nyinyi, ni yetu sisi. Ndio wanatumia ujanja, wanaiba, halafu wanapeleka, wanasema wanakusaidia. Ndivyo wameishika dunia hivi.
Uko niko bifatiye isi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa basi, nataka uelewe, wacha kwa leo mimi na wewe,
Kubw'ibyo rero nkeneye kutahura, reka uno munsi je na wewe, kuko ibyanditswe biravuga
maana maandiko yanasema watamfanya mkubwa kwa mdogo,
bazofata umukuru n'umuto,
maskini kwa tajiri, aliye huru kwa mtumwa,
umworo n'umutunzi, uwidegemvya n'umuguranwo,
wote wamsujudie yule mnyama na kupokea chapa yake.
bose bafukamire ico gikoko kandi bakire igishushanyo cyaco,
Yaani wapokee chapa yake.
bakire ikidodo c'ico gikoko.
Ndipo maandiko yanatushauri tutumie elimu ya ziada.
Niho ivyanditswe biduhanura dukoreshe ubwenge bwo kwiyongera.
Je, hauoni?
Mbega nuriko urabibona aha iwacu n'agahore, ariko hari ibindi bice batanguye
Hapa kwetu ni salama, lakini kuna sehemu nyingine wameanza, hata fedha mkononi huwezi kutumia,
n'amahera ntushobora gukoresha amahera yo mu maboko
ili waje wawapate ipasavyo.
kugira baze babifatire neza.
Kila kitu unatumia kadi,
Icyo ukoze cyose ukoresha ikarata,
fedha yako iko kwenye kadi.
amahera yawe uyabika mu ikarata.
Ukitaka kupanda basi ni kadi unatumia.
Ugomba guhurira bisi banza gukoresha ikarata.
Ukitaka kununua vitu supermarket unatumia kadi.
Ugomba gusuma muri alimentation ukoresha ikarata.
Kila mahali unatumia kadi.
Aho ugiye hose ukoresha ikarata.
Unajua ni kwa nini?
Uzi kubera iki?
Ni mpangilio wa kigiza unatengenezwa
Ni urutonde rw'umwiza ruriko rurategurwa
ili wakati ule mnyama anaanza kutumika,
kugira ico gikoko nicatangura gukora,
watakapotoa sheria au amri,
itegeko niryasohoka canke ibwirizwa, nta kugura ico ari cyo cyose, ntushobora kugura, ntushobora kudandaza udafise ico kimenyetso ca gikoko.
hakuna kununua chochote. Hawezi kununua, huwezi kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama yule. Sasa wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo na hauruhusiwi kuchukua namba 666.
Wowe uri umukizwa, wowe uri umukizwa, kandi ntiwemerewe gutora ikidodo c'ikimenyetso 666.
Umefungua duka lako kubwa
Watanguje alimentation yawe ikomeye,
au umefungua, yani una kiwanda unauza sokoni,
canke ufise ikibanza udandarizako mw'isoko, ibyo urabifise.
hiyo viko hapo. Sasa swali,
Ikibazo kiraje, ikibazo kiraje,
tuko pamoja? Hivyo vyote unavyo, dukani unavyo.
ibyo byose urabifise.
Asubuhi wameinuka wamesema hakuna mtu kwenda kuuza,
Mu gitondo ngabo baraduse baravuga ati nta muntu azogenda kudandaza, hariho urutonde rusha rwatanguje, ntushobora kudandaza utabanje kuza gufata za nimero 666.
kuna mpango mpya umeingia. Hauendi kuuza mpaka kwanza uende uchukue ile 666. Sasa naambia wewe mlokole, hivi vitu vyako sokoni vitakuwa ni vyako
Cumbarira wewe umukizwa, rwa rudandazwa rwawe ruzoba rukiri rw'iwawe
ili viwe vyako.
Kugira bicike iby'iwawe bicitsi wemeye ca kidodo ca antikristo.
mpaka ukubali muhuri wa mpinga Kristo. Biblia inasema eti hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Bibiliya itubwiye ati aha niho hari ukwihangana kw'abagororotsi.
Anakubali, anaviheba,
Akemanga akabireka.
lakini utaishije? Utakula nini sasa?
Ariko wobaho gute? Mbega uzofungura iki?
Utakula nini?
Uzorya iki?
Utakuwa mgeni wa nani wakati huo?
Uzoba umushitsi wande muri ico gihe?
Kila mmoja anacho kibali,
Umuntu wese arafise igipapuro,
anacho kibali hicho,
afise ico kwemeza, We ntaco ufise.
wewe hauna. Utaishije?
Wobaho gute?
Utakula vipi?
Wofungura gute?
Na nyumba ambayo ni mali yako,
N'inzu yari iwawe bwite, bwari ubutunzi bwawe,
ni yako wewe, unalipia kila mwaka kodi ya nyumba.
Ukayirihira ikori buri mwaka.
Ili uende ulipe kodi ya nyumba, lazima uwe na ile namba.
Kugira uze kuriha ikori ry'umwaka, ni ngombwa kugira ca kidodo.
Unasikia, utaweza?
Umva uzobishobora?
Utaweza mpendwa?
Umva uzobishobora mukundwa?
Kwa sababu hautaweza, ndio maana nakushauri wewe na mimi mapema, njoo tuchukue maisha yetu,
Kuko utazobishobora, nico gituma ndaguhanura wewe nanje hakiri kare, ingo tutore, tuterure ubugingo bwacu, impwemu n'ubugingo, tubishikirize Yesu.
mili, roho na nafsi zetu, tumkabidhi Yesu, Tumkabidhi Yesu Kristo
Tubishikirize Yesu
ili atusalimishe kama alivyoahidi,
kugira aturokore nk'uko yabisezeraniye,
kwa sababu yeye ni mwaminifu, aliahidi,
kuko we n'uwo kwizigirwa, yaradusezeranije.
Aliahidi tena lazima atimize.
Yaradusezeraniye yuko ni ngombwa kandi ko ashitsa icyo yasezeranye.
Kwa sababu umeilinda imani ya subira yangu,
Kuko wazigamye ukwihangana kwanje, nanje ubwanje nzokuzigama, ndakurokore mw'isi, ndaguhushe, ndaguhungisha amarusho agiye guhura n'ababa mu isi bose.
mimi nami nitakulinda, nikutoe katika dunia, nikuepushe na ziki itakayopata ulimwengu wote. Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko ari umwe ariko aratahura.
Ndio maana nakushauri, anza kutafakari, wacha tabia yako ambayo inaweza ikakuzuia kumwona Kristo
Nico gituma ndaguhanura, tangura kwiyumvira, reka ingeso zawe zishobora kukubuza kubona Kristo,
ulivyo wewe,
uko umeze,
hali yako ya hasira, hali yako ya ukali,
uko gushangashigwa kwawe, uryo shavu ryawe n'ubukari, uko kubona gatoya ukacutukana, uko kuvugana k'urusaku rwawe,
hali yako ya ukiona kidogo unatukanana, hali yako ya kutetana, hali yako ya kusema sema neno dogo unamimina,
uko gusakuza kwawe, amajambo ni menshi mu kanwa usesaguza,
hali yako ya jambo kidogo unakasirika,
akantu gatoya uca ubabara ugashavura,
hali yako ukiona jambo ambalo haliendi unakuwa namna nyingine.
uko ubonye ikintu kitagenze neza ukaca uhindukirira.
Wamekula chakula chako wamemaliza,
Bari ibyo kurya byabo barabiheza, ukaca ushavura,
sasa umekasirika, wiki nzima hauwapi chakula.
Indwi yose utabaha ibyo kurya.
Hizo tabia zote za aina hiyo,
Ingeso zose zo muri ubwo buryo, kaze wewe n'uriya nanje,
njoo wewe na yule na yule na mimi tujikabidhi kama zabihu kwa Kristo,
twitange nk'ikimazi kuri Kristo, kugira Kristo Yesu
ili Kristo Yesu atutolee zile tabia zetu zote.
adukurireho izo ngeso za kameremere zose.
Si unajijua?
Mbega ntiwiyizi?
Mtu akikwambia venye haviendani na mawazo yako jinsi ulivyo,
Umuntu akubwiye ibitajanye n'ibyumviro byawe ingene umeze, mbega ntiwiyizi
si unajijua jinsi gani unavyoenenda?
ukuntu wifata, ukuntu ugenda?
Si unajijua udhaifu wako wa kiroho?
Mbega ntuzi intege nke zawe zo mu mpwemu?
Wengine wanaombaga, we hauombi.
Abandi barasenga ariko we ntusenga.
Wengine wanasikia neno, we unasinzia.
Abandi bumviriza ijambo, wowe wibereye mu itiro.
Si unajifahamu?
Mbega ntiwiyizi?
Wacha hizo tabia zote tuzilete kwa Kristo.
Reka izo ngeso zose tuzizane kuri Kristo.
Si unajielewa?
Mbega ntiwiyizi?
Wengine wanamtolea Bwana sadaka, we hutoi.
Abandi batangira Uhoraho amashikano, we ntutange.
Si unajielewa?
Mbega ntiwiyizi?
Namna gani ambapo Kilicho chako hautaki kukitoa.
Ingeri ico ufise mu maboko udagomba kurekura.
Afadhali vyakula vikuozee ndani kuliko kuviwapa wengine.
Ibyo kurya byofuma biborera mu nzu uko ubitanga.
Si unajijua mwenyewe?
Mbega ntiwiyizi wenyene?
Kila ulicho nacho hautaki kukiachia.
Ico ufise cose urigumirizako.
Unaelewa mwenyewe tamaa zako zilivyo nyingi.
Urazi wenyene kwifuza kwawe ingene kugwiriranye.
Kila mwanaume unataka awe wako.
Umugabo wese wifuza ko aba uwiwawe.
Si unajijua ulivyo?
Mbega ntuzi ingene umeze?
Hauriziki hata na mke uliye naye.
Ntubumbwa n'umugore ufise.
Kila mke unataka awe wako mzuri yote yule.
Umugore wese uramwifuza mwiza wese nakujana.
Hata ukienda sokoni,
Nawe ugiye kugura,
unaenda sokoni uko na fedha,
uja mu isoko ufise amahera, ariko ufise amahera make,
lakini una fedha ndogo, lakini unataka kila kitoweo kizuri kiwe ununue upate wewe,
ariko ushaka akanyama kose keza ugasume wewe, ibyiza byose bibi by'iwawe, kandi ufise amahera make.
kila chochote kizuri kiwe chako, na fedha yako ni ndogo. Matokeo yake kurudia nyumbani unamnungunikia mumeo,
Mu ngaruka iswiki icongeye kutashe muhira uca ushavuriye kwidodombera umugabo wawe, kandi ubwo nibwo bushobozi afise.
na ndo uwezo wake huyo. Sasa si unajielewa?
Mbega ntiwiyizi?
Tabia yako ya kuto kuonekana kanisani si unajifahamu?
Ingeso yawe yo kusiba mu rushengero mbega ntiwiyizi?
Njoo tabia yako yote, kila mmoja na tabia yake.
Zana umwe umwe wese kameremere kiwe.
Kuna mmoja si unajielewa?
Mbega umwe umwe wese ntiyimenye?
Kuna wengine siku nzima haiwezi kuisha mpaka ameteta at least kama ni wachache watu wawili.
Hari abandi umunsi udashobora guhera kumbure nimba yavuze bake yofuma avuga babiri.
Yaani hapo ndo amejitahidi.
Aho rero niho yihanganye.
Lakini atateta huyu, anateta huyu, anateta yule, anateta yule.
Avuga uyu akavuga n'uriya n'uriya n'uriya.
Si unajijua?
Mbega ntiwiyizi?
Hali yako si unaielewa?
Uko umeze mbega ntiwiyizi?
Wakati mwingine hata serikali unainungunikia.
Ikindi gihe na leta ukayidodombera.
Si unaelewa kila siku na manunguniko?
Ntuzi ko ku munsi ku munsi uguma widodomba?
Maisha ya utakatifu yamekushinda kuishi.
Kubaho ubuzima bugororotse byarakunaniye kubaho.
Aina ya kumpendeza Yesu umeshindwa.
Kurondeza uko wohimbara umwami Yesu byarakugoye.
Na ukumbuke kuna ziki kuu iko mbele.
Kandi wibuke ko hariho amarushwa ihamwa riri imbere.
Na Yesu anataka kuepushe nayo.
Kandi Uhoraho agomba guhungisha ibyo bibi byose.
Ninakushauri siku ya leo, moyo wako, tabia yako uzilete kwa Kristo ili azibadilishe.
Ndaguhanure kuri uno munsi, umutima wawe, ingeso zawe uzizane kuri Kristo kugira aguhindure.
Sikia, tabia ziko ndani ya damu.
Umviriza, ingeso canke kameremere kaba mu maraso.
Tabia iko ndani ya damu.
Akameremere gatura mu maraso.
Na ni vitu viwili vinatakikana kumuona Kristo.
Kandi n'ibintu bibiri bikwiye kuzobona Kristo.
Ni vitu viwili, ni roho na nafsi.
N'ibintu bibiri, impwemu n'umushaha.
Ni hivyo viwili.
Ibyo bibiri.
Nafsi itavikwa mwili mwingine,
Umushaha uzokwambara uwundi mubiri, kuko uyu mubiri uzokononekara, uzobora, uzosubira mu ivu, kuko niwo waje uzananye mu ivu.
kwa sababu huu mwili utaharibika, utaoza huu, utarudi muudongo, maana ulitoka udongoni, utakuwa mgeni wa nani?
Uzoba umushitsi wande?
Na kushauri tubadilike, ili Kristo akuwe Mungu katika maisha yako,
Ndaguhanure duhinduke kugira Kristo atwiganzire, atubere Imana mu buzima bwacu, aza duhushe, aduhungishe iryo hamwa riri imbere.
aje atuepushe na ziki hiyo kuu. Amina.
Amen.